Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni watu watatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari pamoja na Diamond Platnumz. Wameweza kuposti hapa picha ya Diamond, nadhani ni mwendelezo wa picha zake ambazo amepiga akiwa location Diamond. Ameweza kuposti Diamond hapa akiwa kwenye kitoyo kipikipiki hivi, amekaa alafu ametokelezea kinyama sana. Lakini Team Zari hapa nakwambia hii picha hii wakiangalia wanamwona kabisa jinsi alivyofanana na NILLAN. Diamond jinsi alivyofanana na NILLAN. Licha kuwa wataalamu wa mambo wanakataa, lakini pia wameposti picha nyingine hapa wakimuonyesha Dylan lakini pia akiwa na Billnass, lakini pia kuna picha akimuonyesha Diamond akiwa na Nasib akiwa na huyu hapa NILLAN. Na ukiangalia Diamond na Nasib wamefanana kwa sababu wote wamefunga vilemba. Unaambiwa wamefanana kweli kweli. Diamond pamoja na mtoto wake huyu wanasema kwamba wamefanana sana, wamefanana mno. Kwa hiyo wale wote wamesema kwamba wafanani basi ni nyie. Hii picha ukiangalia of course masikio kama vile midomo wanafanana jamani, lakini ndio hivyo bado watu wanapenda kuleta maneno maneno. Unajua mimi huwa naamini kwanza wale wote ambao wanahusishwa na watoto wa Diamond huwa ni wa kwake. Tukiamini kwanza kitanda kizai haramu na mtu akikuletea mtoto basi nitakushukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu wengine ambao wana miaka wanapambana wanatafuta watoto lakini hawapati, na wanatafuta hata kupata watoto ambao wanaweza wakawarisi wakawachukua tu wawalee, lakini bado tu hawapati. Lakini umepata mpaka nafasi ya kupata mwanamke ambaye amekuja kwako, anakwambia mtoto ni wa kwako, alafu bado unaleta mbambamba, inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo inabidi tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu akakuletea hiyo bahati, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond na NILLAN mimi naamini mtoto wake, lakini pia Dylan naamini mtoto wake. Haya mengine yaliyobaki maneno ya watu watajua wao, lakini mimi acha niamini hivyo ninachokiamini, na sitaki nibadilishwe, na sitaki mtu anikosoe aniulize mara mbili mbili. Acha niamini hivyo hivyo tu kwamba ni mtoto wake, kwamba ni mtoto wake bwana. Sasa baada ya hiyo kupostiwa picha ya Diamond, Team Zari wakaja kusema kwamba kiboko ya malaya mtegesha mimba Diamond Platnumz. Asa kwamba umegundua kwamba Diamond sasa hivi ameanza kufanana sana na NILLAN. Si umegundua hicho kitu? Ukimwangalia Diamond sasa hivi ameanza kufanana sana na NILLAN. Unasema kwamba sasa hivi anafanana zaidi ya anafanana na NILLAN kuliko hata Nasibu Junior. Yaani kabisa, yani ameanza kuonekana anafanana na NILLAN mno kuliko hata anayofanana na Nasibu Junior NJ. Unasema kwamba exactly kabisa NJ anaonekana like her mom. NJ yeye anafanana na mamake, lakini Diamond ndo anafanana kabisa na NILLAN sasa hivi. Unaona Team Zari sasa hivi alivyo, yani wao wanachokitaka ni furaha, yani huwa wataki waone unawapinga. Wanachokitaka wao ndo kila wanachokiamini ndo hicho hicho ambacho wanakuja kuki present. Wanasema kwamba but I don't know why people don't see that. Na kwa nini nashindwa kuelewa kwa nini watu hawakioni hicho kitu kwamba huyu hapa mtoto Naseeb Junior anafanana na mamake, lakini NILLAN anafanana na babake. Yaani watoto wote wa Zari wanafanana na Diamond Platnumz. Lakini watoto wengine wale wanafanana na mama zao. Basi tuamini hivyo. Wasi kwamba I said it and I will still say it, that ni is his father's copy. Na watu wanakataa tu, lakini ukwendo huo. Wasema kwamba hiyo hashtag mie hoi tu. Mimi kwa kweli nisingeweza kuvumilia kuona huyu baba anavyojiachia na wanawe wengine, halafu wangu kamsusa. Ningeweka tu mambo sawa, nimnusuru mwanangu mapema angali bado ni mdogo, kabla hajawa mkubwa, kwa sababu anakuelekea sasa ni aibu kubwa inaenda kumpata tena, aibu ya mwaka. Wasema problem she is wants fame so badly, kwamba tatizo anataka umaarufu, lakini Asivi Hamisa ashakuwa maarufu tayari. Kweli mpaka sasa atakuwa anatafuta umaarufu tu kwamba aendelee kuonekana, si kujipendekeza ili aweze kutajwa. Sasa mtu ana followers milioni 10, maana yake tayari ashakuwa maarufu, ana mambo yake, ana vitu vingi sana. Kwa hiyo sidhani kama Sifa atakuwa ana chase for fame. Sifa atakuwa labda anafanya vitu vingine tu. Wasema itamkosti sana. Na asubiri maumivu zaidi, maana inaonekana huyo baba kaamua safari hii kwa kuwa karibu na wanaye hata kama wanaishi mbali. Shida tu ni posti. Kwa hiyo mtoto lazima aje aulize, mimi mbona sikuwepo kwenye hizo picha au video?
Kwa manake ni kitu ambacho Diamond anafanya makusudi ili kumkomesha mwanamke na kihelele chake. Ndo atajua hajui, ndo ajue kutofautisha sasa. Unalazimisha vitu vingine ambavyo havilazimiki, havilazimishikiki. Wasema kwamba awepo yeye kama nani mjinga mkubwa. Sema si ndio maana atakuwa akamwambia huyo ndio babako, ila alikutelekeza. Wasema safi sana ise. Wasema this boy ni is his father's son. Wasema sana, yani wanafanana mno, yani wanafanana mpaka basi. Wasema kabisa, yani kabisa wanafanana bila hata pingamizi. Wasema ni anafanana sana na babake with everything. Ni is tall, skin just like his father. Wasema kwamba lakini sawa, lakini pia Nillan anafanana mamake pia na ndugu zake wale wengine. Wasema the more he grows, the more he resemble with her papa. His papa au her papa. Wasema kwamba kiboko ya wadangaji kweli kweli, nimecheka hiyo caption imeniacha hoi kwa kweli, mimi imeniacha hoi sana. Wasema kwamba Nasibu Abdul Juma Isaac Diamond Platnumz Simba, baba lao. Wasema kwamba tunaenda Uturuki muda si mrefu, amesema mdada wa watu anaenda kufanya surgery ya kuweka mdomo sawa. Wasema the evil Thor. Wasema kwamba no, mama matunguli huyu. Wasema kwamba it's lips for me. Wasema mdomo kwa wapi jamani? Mbona popo Hamisa kwa kweli alichowafanyia watu inabidi ajirekebishe. Wasema kwamba Princess Nillan Nasibu Kwish anafanana babake sana, mtoto mzuri kwa kweli, yani yuko vizuri, handsome boy. Wasema baba umekuwa huyo kawa handsome wa nguvu, bonge la handsome, so handsome Princess Nillan, uko vizuri sana papa. Mungu akulinde. Hizi picha zipo wapi jamani? Nimezitafuta sana lakini sijazipata. Kwamba picha za Nillan pamoja na babake. Picha za Nillan, Nila. Jamani mimi sio mwongeaji sana. Wewe umetoka picha sasa nalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Jah akibless, lakini usisahau kulike na comments ili kuendelea kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakupatia ewe mwanafamilia wa 2gether Online. See you once you see me kwa info nyingi zaidi kila siku kila wakati.